Hamna, kawaida sipo chini. Kawaida sipo chini.
Bana, matokeo jana umeona ya mtani, leo unashuka uwanjani.
Niliona vizuri, nicheki vizuri, nikaona jinsi anavyofanya na mimi nikaona kumbe sina waonyeshe leo sasa. Nataka tuwaonyeshe leo sasa sisi.
Muonyeshe, angalia. Okay, sawa. Ukitazama performance ya Young Africans kwenye mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe, jinsi ya michuano ya kimataifa, leo mnakuja katika ligi kuu. Tuambie kipi ambacho unategemea?
Hapa si shida yetu ni ushindi, pointi 3 tunatoka tunaendelea sisi na mechi nyingine za mbele mbele kwa za mataifa. Na hapa sisi nia yetu ni ushindi. Tunataka pointi 3 na kuendelea mechi yetu hapa na mataifa kule.
Pointi 3?
Pointi 3 shida yetu.
KMC unakumbuka vizuri
KMC ana lolote kwa Yanga. Yanga yani Yanga mwaka huu inatisha. Tunataka tuwapite pointi 8 wale watani wenzetu wale. Tunaendelea mbele. Yanga iwe kwenye baridi yani.
Jana umewaona wanatoka wanalia hapa Robertinho kocha.
Niliwaona jana, si timu hamna pale, ushabaki kwa historia tu, wanaongea mambo ya zamani. Tuachane mambo ya zamani, twende sasa hivi. Timu hamna, ishafeli hapo.
Timu hawana.
Hawana timu pale.
Hebu tuache wale Simba na Yanga, jaribu kuzungumza kiufundi. Unahisi jana waliteleza wapi au Simba kipi ambacho kiliwagharimu?
Yaani kwa ukweli Simba kwa sasa hivi timu ile kwa kocha ule, kwa matumaini yangu mimi bado hawana sweka kwa namba 9 pale wa mshambuliaji, hawana Simba. Yaani kiukweli tu yani. Kwa mshambuliaji kama yule Boko alishachoka, yule ni mzee. Kama ana matumaini wengine dirisha kubwa wajitahidi pale wasajili waweke sweka wengine. Sio kwa kuleta Manzoki tu wanamtangaza, mwisho wa siku wanamtema wanamwacha. Sio kama vizuri hivyo.
Kwa yale ambayo ametokea jana, Boko na paswa alaumiwe.
Sio kama Boko, yani pale itakuwa Azam na wenyewe waliamua kwamba hii mechi iwe ngoma tulo au kushinda wenyewe, lakini ndo kawa matokeo kama hayo.
Baada ya Simba kusawazisha goli, tuliweza kuona kocha wake Robertinho alikuwa amefurahi kweli kweli, aliogeukia mashabiki na akaweza kuonyesha ishara kwamba amefurahi. Binafsi unahisi kipi ambacho kilimfanya furahi vile?
Yule alifurahi kwa sababu alimuingiza Kibu Denis, alikuwa hamtaki mashabiki. Alipomuingiza Kibu Denis, alipofunga ile goli, yes, sio kwamba amefunga yeye, alisababisha goli hilo likafungwa ile na beki yule Azam. Tukaona ameshangilia pale kwa sababu alikuwa amemgomea asingie Kibu. Sio kwamba ameshangilia kwa ajili ya kusawanisha, hamna.
Lakini mbona Nabi ashangiliagi vile?
Nabi yule mtu wa mpasi tena ashangilia. Yule ashangilia kidraw yule, anashangilia ushindi yule.
Ina maana kwamba jana yule jamaa alikuwa anashangilia draw.
Yule alikuwa anashangilia draw na mchezaji wake Kibu. Alipoingia pale sasa shawiza kaondoka kauli ile.
Kwa mchezo ama kwa nafasi ambayo waliopo kwenye kundi lao, klabu ya Simba ni wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hawana pointi hata moja. Unaiona wapi Simba kwenye hili kwenye ule mzunguko, kwenye ile grupu lao unaiona wapi?
Kwa ukweli Simba pale atakiwa ajitahidi. Kwa sababu sasa hivi anaizalisha Tanzania yetu. Sio kwamba anapoongea hivyo anaongea vitu vingine sio za maana. Kwa sababu pale atakawa ajitahidi akampiga hivyo pazi kule kwao na hapa nje, na yule akaja hapo ampige kazi wamemaliza, watawezekana wanaenda kama wanaweza kweli.
Kwamba mtafurahi wewe akipita kwenda hatua inayofuata.
Mimi nitafurahi kwa sababu na mimi napita kwenye mbele mbele kwa nitaona tukabidhi kesho. Sawa.
Kipi kinakupa jeuri?
Pointi 8 hizo ukichukua leo pointi 8 zinapa jeuri.
Mwanzo zilikuwa 8 zikashuka.
Hazishuki sasa hivi. Hamna timu ambayo ya kutuzuia kule mbele.
Mna dhidi ya mtani pia.
Yule tunampiga vizuri tena. Yule tena kwa hapa. Kwa Mkapa atoki mtu, tunarudia kwao sasa.
Kwa na nyinyi mmeanza kwa Mkapa atoki mtu tena.
Yule tena yeye ndo jeuri yake, ndo nataka tuirudie ile jeuri yake, yeye atoki pale. Simba ana muda mrefu atajifunga Yanga.
Kwanza mmeanza kuchezea uwanja sasa hivi kama mnaujulia hivi. Mwanzo mlikuwa mnalalamika kwa Mkapa kaa mtani kauchezea uwanja.
Hamna, haya tu maneno ya watu, lakini kwa Mkapa ni uwanja, lakini wenyewe walisema ni wa Simba, lakini sio wa Simba, ule uwanja wa timu zote za hapa Tanzania hapa. Timu yote ikiamua hizo icheze hapa inacheza vizuri. Hamna timu ambayo sina uwanja wake, hana uwanja Simba wala Yanga wala Azam. Uwanja huu wa kila timu.
Mmeshinda mechi 9 mfululizo toka mfungwe na EF. Leo mnaendeleza ushindi.
Tena zaidi ya hiyo tunataka na hata magoli kuanzia 3 kwenda mbele.
Hamna tabia ya kufunga magoli mengi.
Si hatuna, sisi tunataka pointi 3. Yaani ukishapata pointi 3, mambo mengine hatuna sisi. Yaani shida zetu pointi 3 basi.
Mcheze ovyo pointi 3.
Tatu tatu tu basi.
Na wanasema kama siku hizi mnaoteotea hivi magoli.
Hatuotei, sisi tunapiga kabisa, na wewe unaona kabisa hiyo inanyoka moja kwa moja kambani. Bila hata kupingwa, wala si refa kubebwa, hatuna mambo hayo sisi. Yaani unaona kabisa goli hilo.
Refa wa bebe nyinyi?
Refa hatubebi, hatubebaje?
Leo mnamkataa?
Refa hamna, hatubebi refa, hatubebaje?
Tunaangalia mechi leo.
Tunaangalia wote sawa. Mimi nipo hapa tunaangalia wote, lakini Yanga pale labda hayupo Mayele, lakini hata kama hayupo Mayele wapo auni wengine hapo.
Wanasema mnapitisha bahasha sana
Akina Msonda wapo.
Mnapitisha sana bahasha.
Hamna hata bahasha, tupitisha hata kidogo sisi. Tunajiamini, tuna kikosi kipana. Yaani pale Nabi anashindwa kupanga amweke nani amweke nani. Pale kuna watu, ukimtoa mtu uingize mtu. Hamna mtu mwingine sio nani nani ambaye hawezi kufanya vizuri. Hamna, kila mtu mchezaji pale akishawekwa Yanga anacheza vizuri.
Bwana mfariji basi mtani, neno la mwisho kuelekea mbio za ubingwa na mechi za kimataifa.
Mimi kwa ukweli Simba namuombea tu kama akifanikiwa ashinde naye aendelee na mechi zake, ila asipige makelele. Tuombeane dua kila mtu, ashinde kimya kimya, asipige, asiongee.
Kwamba ashinde kimya kimya. Nyinyi huwa mnakaa kimya.
Si tunakaa kimya, hatuongeagi sana.
Bwana.
Si hatuongeagi sana lakini
Nyinyi wananchi.
hiyo si ndio jambo linatuwezesha sasa hivi mjini ile. Yaani ukisikia mwananchi ndo hapo furahi sasa, ndo tunaingia wenyewe sasa wenye nchi yao.
Wenye nchi tena?
Ndo hivyo. Sisi wananchi.
Wenye nchi si upande wa pili ndo wanajiita wenye nchi.
Wale ni wa porini kule, sio hapa. Sisi ndo wananchi.
Kwa hiyo nyinyi wenye nchi